Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala fi kitabil karim: hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Wa yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna. Napenda kuregesha shukurani zetu kwa wenyeji wetu kwa ukarimu wao na kwa upokeji wao. Leo hii tumekuja kujumuika na ndugu zetu ambao ni ndugu zetu wa Kiislamu. Alhamdulillah, watoto wametuzungumzia na kututolea mawaidha ya kila aina, hususan yakiambatana na elimu. Ndio nikaanza na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayouliza hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wale wanaojua na wale wasiojua? La. Ndio ndugu zetu wasimamizi wa madrasa kama hii wakawa ni wenye kutilia mkazo suala la elimu, kwani suala la elimu ndio linaweza kutofautisha baina ya anayejua na baina ya asiyejua. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatuambia katika maneno yake, man salaka tariqan ila alilmi, yeyote anayetoka kutafuta ilmu, basi njia ile inakuwa ni njia ya kumlekeza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutilie mkazo masala ya elimu, watoto wetu wasome, watoto wetu wazidi kupata elimu ili wawe ni viongozi bora na walimu bora kesho katika mujtama wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, watoto wadogo wamesimama wakazungumza mpaka malaika yakatusisimka. Nilipoambiwa nisimame, nikajiuliza nitazungumza nini ambacho watoto hao hawajakizungumza. Si masala ya muamalat, si masala ya ijtimai, si masala ya elimu. Watoto hao wamekuwa wamemaliza katika maudhui kama haya. Lakini kama walivyosema pia, mtu hufuata amri, na mimi nimetekeleza wajibu nilivyoambiwa nisimame nizungumze maneno machache kama haya. Tutokea sehemu ya Mombasa kwa kikundi ama haraka inayoitwa Mombasa Yetu Group. Kikundi kama hichi kimeasisiwa na vijana na ndugu zetu wa kike na wa kiume. Lengo ya kikundi kama hiki ni kusaidiana na kujaribu kunyanyua hali ya maisha ya ndugu zetu wasiojiweza au walio katika hali za chini. Tukikaa majumbani mwetu, tukiangalia watoto wetu, tukiangalia maisha yetu tunayoishi, inatujia hamu na msukumo wa kutaka kuleta mabadiliko au kunyanyua hali ya ndugu zetu ambao hali zao ni hali za chini. Watoto wetu wanakula mara tatu kwa siku. Watoto wetu wanasoma katika mashule bora. Watoto wetu wanavaa mavazi bora. Lakini ukizunguka katika miji ya Kiislamu, miji mbali na miji ya Mombasa, ama katika majumba ya mayatima, majumba ya watoto maskini wasiojiweza, wallahi hali inakuwa ni hali ya kusikitisha. Hali inakumsukuma Muislamu kufanya bidii ili kujaribu kunyanyua hali za ndugu zetu kama hao. Hatukuja hapa kwa sababu tuna uwezo mkubwa, bali uwezo wetu mchache, na kwa kuungana kwetu kwa pamoja tukasema bila shaka tutaweza kuleta tofauti katika jamii. Harakati kama hii, harakati ya Mombasa Yetu Group, imeasisiwa kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah.
Chochote tutakachokitoa kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutakipata kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo leo hii tumefunga safari, tukaacha makazi yetu, tukaacha familia zetu kuja kujumuika na nyinyi hapa, si kwa sababu sisi tunazusha zaidi ama ni bora kuliko nyinyi, la, bali sisi tuona ni amri na ni kuna umuhimu wa kushirikiana na ndugu zetu, licha juu ya kutoa peke yake kwa sababu ni amri, bali kutoa pia inajenga mahaba baina ya ndugu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema tahaddu tahabbu, peaneni mutapendana. Na kwa misingi katika misingi kama hii ndiyo leo tuko hapa kushirikiana na ndugu zetu katika kutoa tulicho nacho, kile tuliweza kukusanya, ambao watoto wetu majumbani wanakuwa ni wenye kukipata kila siku, lakini kuna wengine ambao wakihitaji zaidi kuliko watoto wetu. Tukasema ni aula tuje huku tushirikiane na ndugu zetu katika hususan masala kama haya. MYG Mombasa Yetu Group ni chama kimeanza hivi karibuni, wala si chama cha kisiasa wala si chama cha kidini, japokuwa wanachama wake wingi ni Waislamu, bali si chama cha kidini. Ni chama kilichoundwa katika misingi ya kibinadamu, kusaidia, kutoa, kushirikiana na kuingiliana ili tuweze kubadilisha hali yetu ya kimaisha. Mzee wangu katika mazungumzo yake alitoa maombi yake hususan kwa masala ya elimu, walimu, majengo ya elimu. Katika maombi yake akawa ni mwenye kutaradhia ikiwa kutakuwa na uwezo tena, hususan akasema ikiwa twaweza kumjibu suala lake leo leo itakuwa ni aula zaidi. Na mimi kwa niaba ya Mombasa Yetu Group namwambia mzee wangu, inshallah maombi yako tumeyapokea, lakini si chama cha mtu mmoja, ni chama cha wanachama wote mnawaona hapa na wengine ambao hawapo. Kwa hivyo maombi yako tumeyapokea na inshallah tutayapeleka kwa ndugu zetu wa kike na wa kiume baada ya kushauriana. Inshallah mzee wangu tutakurejelea na utapawa jawabu lako.
Allahu akbar walillahi alhamd.
Allah subhanahu wa ta'ala asema yushawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah, shaurianeni katika mambo, na pale mtakapofikia kuamua juu ya jambo fulani, basi fatawakkal ala Allah, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah pekee tuliyemtegemea tukafika mahali kama hapa, na inshallah ni Allah pekee tutamtegemea kufikia malengo yetu ya leo na inshallah malengo ya kesho. Naregesha pongezi kwa watoto wote waliosoma na wale ambao hawakupata nafasi ya kusoma, inshallah siku nyingine na wao pia watapata nafasi.
Inshallah.
Tieni bidii zaidi.
Barakallah.
Ilmu ni muhimu katika maisha ya mwanadamu, ilmu ya dunia, ilmu ya dini. Bila ya ilmu mwanadamu anakuwa hana mbele hana nyuma. Kwa hivyo tufanyeni bidii katika suala la elimu. Alhamdulillah, watoto kwa umri miaka 2 wameweza kusoma, tukasikia malaika yanasisimka. Kwa hivyo endeleeni kufanya bidii kama hizi, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa nguvu na uwezo tuweze kusaidiana kufikisha malengo ya madrasa kama hii inshallah. Na naregesha tena shukurani kwa wazee wetu wakaazi wa Kaloleni kwa kuweza kutupokea na kutukirimu, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie matangamano bora yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin, amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.